Siku kama leo miaka 24 iliyopita, yani tarehe 16 Januari mwaka 2001, Rais Laurent Desire Kabila wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yeye alipigwa risasi na mmoja wa walinzi wake katika ikulu ya rais na kujeruhiwa vibaya sana.
Mm. Mm. Ndio.
Baada ya tukio hilo, kulienea habari za kutatanisha juu ya hatma ya kiongozi huyo. Tarehe 18 Januari, yani siku mbili baadaye, serikali ya Kinshasa ilithibitisha kufariki dunia Rais Laurent Desire Kabila.
Mm. Mm.
Yeye Kabila, kama kwa wale ambao tumesoma historia, alizaliwa
Ndio.
Mm.
mwaka 1939 huko Katanga na kupata elimu ya juu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa Tanzania.
Mm.
Alisoma UDSM pale.
E bwana UD.
Akaenda UD Tanzania.
Mm.
Aliingia madarakani mwaka 1997 baada ya vikosi vya askari aliokuwa akiwaongoza kuuteka mji wa Kinshasa na kumlazimisha Mobutu Sese Seko, rais wa
Mm.
Mm.
wakati huo wa Zaire ya zamani, kukimbilia nje ya nchi.
Ngukungwendu wa Zabanga
Yeye akauawa na mlinzi wake,
bwana.
Ndio.
Mm.
pigwa risasi.
Tali sana
Siku kama leo miaka 24 iliyopita.
iliyopita. Mm.
Aliuawa na mlinzi wake.
Mlinzi wake.
Mlinzi wake huyu ndo alimpiga yeye risasi. Sasa au alikuwa amlipe mshahara? Alikuwa amlipi mshahara au nini?
Kuna sababu nyingi sana zinaeleza kwenye ishu ya kifo cha Kabila ambazo ziko behind.
Mm.
Sio ishu ya kimshahara.
Mhm.
Unajua nchi ya Kongo kipindi cha nyuma ilikuwa ni nchi ya mapinduzi mapinduzi sana.
Mm. Ndio.
Mm.
Yeye mwenyewe aliingia kwa sababu ya mapinduzi Kabila, kwa kumtoa Mobutu Sese Seko.
Manake yawezekana Kwa hiyo yawezekana mlinzi wake alitumiwa akalipwa fedha nyingi zinazozidi mshahara wake, akampindua tayari
Yeah. Unadhani ishu ya zamani kwa hizi nchi kama Kongo ilikuwa ni ishu ya pesa? Ilikuwa sio ishu ya pesa, ilikuwa ni ishu ya tunaita nini, kufia kitu, eh?
madaraka.
Yani sijui nitumie kauli gani nzuri ambayo inaweza ikaeleweka. Yani mtu kuwa na mapenzi na kitu.
Mm.
Inaweza kuwa wewe Eliza una mapenzi na kitu fulani, uko tayari kufanya lolote kwa sababu ya hicho kitu.
Mm.
Mm. Sisi Vosi tukajiita wafia ushindi, si ndio?
Yeah.
Mm.
Maanake ni kwamba tulikubali kuwa hivyo, lakini ukija kurudi kwenye mazingira ya nchi za Afrika nyingi sana, asilimia kubwa marais wao wameingia katika madaraka kwa njia ya mtutu wa bunduki. Na ukiangalia nchi ya Kongo ni nchi ambayo ina utajiri mkubwa sana kiasi kwamba tukianza kuzungumzia utajiri wake basi hatutaweza kumaliza leo wala kesho, lakini ulafi wa madaraka ama uroho wa madaraka kwa baadhi ya viongozi ndio ambao umesababisha baadhi ya mapinduzi kuweza kufanyika, na ndio maana pia ukianza kufuatilia historia ya Kuku Ngbendu wa Zabanga, naye pia alichokifanya kwa mtangulizi wake kilikuwa ni kile kile.
Mm. Mm.
Ukija kumwangalia tena rais anayefuata pia mambo ni yale yale. Ukienda pale Burkina Faso pia rais ambaye alikuwepo pale wakati ule naye pia aliondolewa na rafiki yake vile vile Blaise Compaore, tunakumbuka wakati huo.
Yeah.
Sasa unajiuliza ni jinsi gani ambavyo baadhi ya mataifa Afrika yamekuwa yakitamani sana madaraka kiasi kwamba inapelekea baadhi ya watu kuweza kugeukana ili mradi tu wapate uongozi.
Yeah.
Wengine wanakwambia uongozi ni dhamana bwana, kile kiti ni kitamu bwana, ukionja maana yake ni kwamba ndo maana nakwambia utamu ambao ukikaa pale na ukaendelea kuongoza na ukavuna kidogo chochote kitu, basi unakuja kutambua sina haja ya kutoka katika hiki kiti.
Lakini ukikaa pale unaona mzigo ambao jinsi ulivyo. Lakini miaka 20 baadaye, tarehe 3 Januari
Mm.
Mm.
2021, Rais Tshisekedi wa sasa wa Kongo alitoa msamaha kwa wale waliohusika kwenye kifo cha Laurent cha Kabila, akiwepo Eddie Kapend, huyu ni Kanal, na George Leta.
Mm. Felix, yes. Mm. Laurent, okay. Okay. Mm.
Hao wote walisamehewa.
Okay.
Waliutumikia kifungo cha miaka 20 gerezani.
Mm.